Kata ya Kiranyi iko katika halmashauri ya Arusha DC iliyopo Arumeru, Arusha. Na kata hii ina historia yake, lakini katika kata hii kuna mto ambao unatenganisha kata hizi mbili, lakini mto huo unatumika katika mambo mengi zaidi. Na mimi nimekuja mtaani hapa kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa huu, tuzungumze naye. Mheshimiwa mwenyekiti, habari ya kwako?
Salama.
Uko vizuri?
Uko vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Jacob Lazaro.
Jacob Liza.
Lazaro.
Lazaro.
Eh.
Mwenyekiti, wewe umeanza kuwa mwenyekiti mwaka gani katika mtaa huu?
Nimekaa miaka mingi sana, karibu miaka 15 nilikuwa mwenyekiti wa eneo hili.
Hali ya ulinzi na usalama ikoje hapa?
Hali ya ulinzi na usalama ni nzuri kabisa, isipokuwa hasa wamama wanakuwa wanatupa watoto. Hiyo ni ngumu sana kwa sababu ufuatiliaji inakuwa ngumu. Na maana kwamba tunataka tupite kila nyumba tutafute mama gani alikuwa na mimba. Nitafute wamama ndio tupite, maana mimi mwenyewe siwezi. Watu waulize mama gani alikuwa na mimba hapo jirani. Tukikuta ana hiyo mimba tena ndio itakuwa ndio mwenye mimba.
Kwanza ni tukio gani ambalo limetokea kabla kusema hivyo?
Tukio limetokea, mtoto ametupwa, amewekwa mferejini na ndoo, amewekwa kwenye ndoo akatumbukizwa. Ni mtoto ambaye amefika kabisa. Anapaka nywele.
Kwani ni mtu ametoa mimba binti?
Sio ametoa mimba, amezaa kabisa, ni mtoto ambaye amekomaa kabisa. Kwa hiyo ina maana amezaa akaja akatupa hapo Na sio mtoto wa kwanza hii, nadhani ni wa saba sasa.
mtoni. Watu wanatupa mtoni.
Inabidi kesho tuwe na mkutano kijijini, tutafute kwamba tufanyeje. Maana hii huwezi kufanya ulinzi, maana mtu anazaa anaweka kwenye ndoo, anakuja anaweka pale.
Wewe unahisi kama hawa watu wanatupa watoto katika mto, unaitwa kwanza mto gani?
Mto Ngarenaro, lakini sasa huwezi kujua ni nani. Ndio maana nasema mpaka tufanye upelelezi wa mama, tuwaulize nani alikuwa na mimba hapa jirani, wale wote wenye mimba. Tuende hodi, tumekuja kusalimia mama, tukiona ana mimba bado tunapita hapo. Tukikuta ana mimba, umepeleka wapi hiyo mimba? Ndio hapo hapo sasa tuite polisi waje wampeleke.
Je, kama anatoka mtaa mwingine?
Kama ametoka mtaa mwingine pia tunaruhusiwa kupita kila mtaa kuulizia jirani yote pale. Hatuna mpaka kufuatilia kitu uhalifu kama hiyo.
Nje na watoto wadogo wachanga waliotupwa katika mto huu, unasema takriban 7 wanatupwa mtoni, na ni watu ni mabinti wanatoa mimba. Sasa na wale watu ambao wanatupwa wanaokufa na nini?
Wale wanaokufa sijui, maana kuna kweli waliookotwa kwenye hiyo mto, lakini huwezi kujua amelewa akaangukia kwenye mto, huwezi jua imekuwaje. Maana asubuhi unaitwa tu kuna maiti hapo. Huwezi jua ametoka kijiji jirani, ametoka wapi. Maana ukiulizia anakuwa sio mtu wa hapa jirani, lakini ametoka mbali anakuja kufia hapa.
Ni umesema umekuwa mwenyekiti kwa miaka mingi. Ni miili mingapi uliwahi kuishuhudia katika mto huo imetupwa?
Ya watu wakubwa. Ya watu wakubwa wametupwa kama watu wanne.
Watu wanne?
Watu wanne. Ni wanne waliotupwa wakubwa, tuache watoto. Wakubwa ni wanne.
Wameuawa, wametupwa huko.
Unakuta tu mtu amekufa pale, huwezi jua ameuawa, huwezi kujua kama kafia sehemu nyingine kaja katupwa pale. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo sasa wewe umepataje taarifa asubuhi kwamba kuna kitoto kichanga kimetupwa kwenye ndoo, kimewekwa kwenye ndoo?
Taarifa hiyo nimepata kwa balozi ya eneo kwamba kuna mtoto ametupwa. Ndio nikapiga simu polisi wakaja akamchukua.
Lakini sasa mbona polisi wenyewe wamekaa sana muda?
Sasa mimi siwezi kujua, maana ukipiga unawasubiri, unapiga tena wanakuambia wako njiani. Wako njiani. Ndio hivyo hivyo.
Tukio lenyewe limetokea kama saa ngapi hivi umeambiwa?
Tukio hii nadhani ni ya usiku, lakini mimi nimepata taarifa saa 4.
Kwa hiyo operation yako sasa hivi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama unataka kufanyaje?
Nataka nitafute wamama, tupite nyumba hadi nyumba kutafuta, niwaulize nani ana mimba maeneo hii. Mwenye mimba afuatiliwe, kama tukikuta ana mimba yake tunapita pale. Tukikuta mwingine alikuwa na mimba na sasa hivi ana mimba, inabidi tumuulize hiyo mimba imeenda wapi. Ndio tunaanzia hapo sasa.
Kwa hiyo mwenyekiti, unataka kusema hata kama mnaendelea na zoezi hilo, lakini unataka uwatambue wanawake wenye mimba kwanza kwa sababu
Kila ambaye alikuwa na mimba, yani tupite, maana mpaka tupate kwamba ambaye ana mimba umepeleka wapi hiyo.
Lakini kabla ya hapo unataka utambue idadi ili likitokea lingine uweze kujua.
Mimi sio kama napita niangalie kama yupi mwenye mimba, tunataka tupate huyu aliyetupa mimba, maana wakishajua kwa fulani kulikuwa na mimba, Na kwa fulani alikuwa na mimba na sasa hivi hana, amepeleka wapi hiyo mimba? Itakuwa mtoto ni wa kwake.
Sasa mwenyekiti, watoto saba umesema wachanga wametupwa katika mto huu wa Ngarenaro kwa nyakati tofauti tofauti. Ulishindwaje kufanya kipindi hicho?
Tumefanyaga na tumewahi kukamata mmoja.
Mliwahi kukamata mmoja?
E, tumewahi kukamata mmoja na akawekwa ndani kule polisi. Amekaa muda tu.
Ambaye naye alitupa mtoto.
Alitupa, lakini yule alikuwa ametupia karibu na Ngarenaro, lakini alitupa chooni. Na akapelekwa. Baadaye amelala ndani ndani mpaka bwana akawekwa ndani. Baadaye sijui amekuja kuachiwaje, lakini ameenda mpaka Kisongo.
Unahisi kwa nini watu wanatoa mimba na wanatumia mto huo kama fursa?
Sasa unakuta mtu ana kibarua chake na ana mapato, ndio maana wanatupa watoto. Wasichana hawataki, halafu unakuta mwingine hana mume, sasa anaona nitakula nini hapa, anatupa.
Kwa ushauri wako hasa mimi ni nini?
Ushauri wangu waache kutupa watoto, hili kitu ni ya kulaaniwa ati. Wako wengine wanaenda mpaka makanisani kuombewa wapate watoto. Wengine wanaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji wanatafuta watoto la hawapati. Sasa wewe unapata mtoto unaenda tupa, silana hiyo. Naomba wakina mama waache kutupa.
Kwa hiyo kamati yako ile na wajumbe wako wa serikali ya mtaa, kazi ni moja.
Kazi ni moja, kupita nyumba hadi nyumba.
Mnaanza lini?
Leo leo, alafu kesho tuna mkutano pale ofisi ya kijiji.
Ofisi ya kijiji.
Ofisi ya kijiji ya mtaa nzima kesho pale.
Unataka kuwapa msimamo gani wananchi hao?
Wasitupe mimba, yani kama mtu una mimba, yani kama ukishazaa huyo mtoto utafuta mtu wa kumpa au peleka serikalini watalea, badala utupe.
Unaweza ukahoji wanabeba hiyo mimba ya nini kama wanajua kabisa hawata nani?
Hayo mimba mimi siwezi kuhoji, maana tulioji wengi wanasema hii ni shida ndio inafanya. Maana kuna aliyeweka pale lakini hajaua. Tukamwambia kwa nini unaweka njiani, akasema sina uwezo. Na kuna mama amelelea huyo mtoto sasa hivi nadhani amekuwa mkubwa.
Huyo mtoto.
Eh.
Kwa hiyo mtaa gani unaitwa mtaa wako?
Mtaa wa Kiurei.
Mtaa wa Kiurei tuseme wana historia sana kutupa watoto.
Eh, wana historia hiyo kweli. Sasa
Na wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi unafahamu.
ninafahamu sasa, maana tukio zinatokea unaitwa, lakini wanayetupa uwe umuoni. Mtu akishatupa umuoni. Kwa hiyo enda hata zinatoka Kiranyi kule inaletwa huku, uweze namna ya kuzuia.
Mimi nikushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana bwana.
Bwana, mimi naitwa Alphonse Kusaga, wewe ni mwenyekiti wa mtaa. Hapa ni Kiurei, kata ya Kiranyi, wilayani ya Arumeru. Mtoto bwana amekutwa ametupwa nyakati tofauti tofauti. Mwenyekiti ametuambia takriban watoto saba wachanga wamewahi kutupwa katika mto Ngarenaro.